Serikali imemuonya mwekezaji wa kampuni ya uchenjuaji wa dhahabu ya Sunshine kuacha mara moja kujiwekea taratibu za uendeshaji wa shughuli hizo bila kufuata sheria za nchi. Onyo hilo limetolewa na naibu waziri wa nchi ofisi ya waziri mkuu, kazi, vijana na ajira, Anthony Mavunde wakati wa ziara yake ya kushtukiza katika kampuni hiyo ya uchenjuaji wa dhahabu ya Sunshine iliyopo Matundasi wilayani Chunya katika mkoa wa Mbeya na kubaini ukiukwaji wa sheria za kazi na ajira. Taarifa zaidi na Hosea Cheyo.
Ziara ya naibu waziri wa nchi ofisi ya waziri mkuu, kazi, ajira na maendeleo ya vijana, Anthony Mavunde imemfikisha hadi mgodi wa kuchenjua dhahabu wa Sunshine uliopo kilomita 17 kutoka makao makuu ya wilaya ya Chunya mkoani Mbeya.
Tabia wote ambao hawana vifaa.
Kwanza wafanyakazi wa kampuni hii ya Sunshine wakaweka wazi changamoto wanazokumbana nazo hapa mgodini.
Changamoto tunazokumbana nazo humu ndani, changamoto nyingi sana, hususan kunyanyaswa na pia mishahara nayo haitoshi, haikizi tuseme kwa ujumla.
Sheria zetu hadi hata hatutendewi haki kabisa, na mpaka sasa hivi tuna madai.
Fanya kazi jikoni masaa 24 lakini mshahara ni mdogo.
Maafisa wa taasisi zilizo chini ya Wizara ya Kazi, Ajira na Maendeleo ya Vijana wakabainisha ukiukwaji wa taratibu za uendeshaji wa migodi.
Hawa watu hawana ile health and safety policy, na ndio maana uliona kwamba alikuwa anakuambia wale watu ambao hawana vifaa kinga pale kwamba sisi tumewapatia lakini hawavai.
Uzingatiwaji wa saa za kazi, hamzingatii saa za kazi kama inavyoelezwa kwa mujibu wa sheria.
Ikafika wakati naibu waziri wa nchi ofisi ya waziri mkuu, kazi, ajira na maendeleo ya vijana, Anthony Mavunde kuhitimisha alichokiona.
Katika eneo la afya na usalama pahala pa kazi tumegundua mapungufu zaidi ya 12 ambayo mnayo. Nisingependa kuyataja yote, lakini maafisa wa kutoka OSHA watakuandikieni karatasi ya malipo ambayo mtapaswa kwenda kulipa faini hii, lakini kwa leo sasa nawatoza kiasi cha shilingi milioni 14 kama faini ya kushindwa kufanya mambo mengi kwa mujibu wa sheria ambayo yameorodheshwa hapa, ambayo tumebaini kama ni mapungufu, na mtapata nakala na mtapewa utaratibu wa lini mfanye malipo haya ndani ya muda gani. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya na OCD mpo hapa, maelekezo ni kwamba wageni wote hawa 10 wakamatwe, wapelekwe kwenye ofisi za uhamiaji na taratibu nyingine za kuondoa ndani ya nchi zifuatwe, waondoke ndani ya nchi hii, kwa sababu wamefanya kazi kinyume kwa utaratibu na hawakuwa na vibali vya kufanya kazi.
Kutoka hapa Chunya mkoani Mbeya, mimi ni Hosea wa TBC.